Good morning, good morning. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hali gani asubuhi ya leo? Kabaridi kanakupeleka namna gani? Ni hali tu tukingojea msimu mwingine. Ninaamini ya kwamba bado Mungu amekuweka na bado wewe umesimama imara na bado unaendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki, hutuanzishia siku kama tumebarikiwa, pia hutuanzishia wiki kama tumebarikiwa. Maana kwa siku ya leo ni wiki mpya ambapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maana hiyo wiki ambayo imeweza na kupita, Mungu ametulinda, Mungu ametuweka, Mungu ametufunika na neema yake. Na pia ningetaka tu kuwajulisha ya kwamba kuanzia hii siku ya Jumatatu tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu. Reverend ametoka katika kanisa la ABC kwa Kotoe. Ni yeye tu atakuwa anatubariki kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka hii wiki yote. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo niko hapa mimi Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba andaa moyo wako ili ukaweze kupokea kutoka kwa Bwana neno ambalo ameweza na kumtuma mtumishi wake nalo kwetu kwa asubuhi ya leo. Tujiandae, tubarikiwe pamoja.
Ni asubuhi njema ambayo ningependa kukusalimu mtazamaji katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Natumaini umzima wa afya, na kabla hatujaendelea na mambo ya siku ya leo, ningekukaribisha ili tukaweze kuanza pamoja kwa maombi. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu, tunakushukuru, tunahimidi jina lako, ni kwa sababu ya wema wako, ukatujalia neema usiku wote na ukatupatia nafasi ya kuwa hai tena. Tunakushukuru na tumekupa nafasi ya kwanza ukaweze kutuongoza katika kila jambo siku ya asubuhi ya leo, uendelea na kutuongoza, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amina. Ningependa mtazamaji nikaweze kukukaribisha katika neno la Mungu ambalo ni nguvu na uweza wetu katika maisha yetu. Asubuhi ya leo ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Waefeso mlango ule wa 6 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 20. Waefeso mlango wa 6 kuanzia mstari huo wa 10 hadi wa 20, na nitasoma. Hatimaye muwe imara katika Bwana na katika nguvu zake kuu. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kusimama na kupigana na hila zote za Shetani. Kwa maana hatupambani na binadamu, bali tunapambana na utawala na mamlaka na nguvu za ulimwengu huu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kusimama imara siku ya uovu itakapokuja, na mkifanya yote mtakuwa bado mmesimama. Kwa hivyo simameni imara, mkisha jifunga na kweli kama mkanda kiunoni na haki kama kinga ya kifuani, na kuvaa Injili ya amani kama viatu miguuni, ili muweze kusimama barabara. Zaidi ya hayo yote, jivikeni imani kama ngao ambayo Itatuwezesha kuzuia mishale yenye miale ya moto kutoka kwa yule mwovu. Vaeni wokovu kama kofia ya vita vichwani na kuchukueni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ombeni wakati wowote katika Roho, katika sala zote na maombi. Kwa hivyo muwe macho na siku zote endeleeni kuwaombea watu wote wa Mungu. Niombeeni mimi pia, ili kila ninapozungumza nipewe maneno ya kusema, niweze kutangaza siri ya Injili pasipo woga. Mimi ni balozi kifungoni kwa ajili ya Injili hii. Kwa hiyo niombeeni nihubiri Injili kwa ujasiri kama ipasavyo. Mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tukajifunze neno la Mungu, na madhumuni na lengo ya siku ya leo ama madhumuni na lengo ya wiki hii ni kujifundisha kuhusu vita vya Kikristo. Vita vya Kikristo ama vita vya kiroho ambavyo tunajua kama kwa lugha ya Kiingereza Christian Warfare. Kwa hivyo karibu tuendelee na kujifundisha pamoja. Mtazamaji, ninaamini ya kwamba unajua ulimwengu huu ambao tunaoishi, mtawala wake ni Shetani, ni mwovu Shetani. Na je, vita hivi vya kiroho viliweza kusababishwa na nini? Tukitazama mwanzo, wakati Adamu na Hawa walikuwa shambani, Mungu alikusudia wawe na amani, wafurahie maisha wakiwa na uhusiano na Mungu. Lakini kwa sababu mwovu ni mbaya, alipo tu nyang'anywa mamlaka mbinguni, akajiinua, akashushwa na akarushwa huku duniani. Aliweza kuwatembelea wazazi wetu na akaharibu ule uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Na alipoenenda kando, Mungu kwa sababu ni mwenye huruma na anatupenda, akaangalia na akaona mwanadamu anateseka, na mapenzi na mpango wake haukuwa hivyo. Akatafuta njia ya kumrejesha ili aweze kuwa na uhusiano na mwanadamu, na hiyo tu ni kupitia mwana wake Yesu Kristo. Na wakati Yesu Kristo alipokuja, vita hivi vya kiroho vikaanza, kwa sababu alitutoa katika mambo ya giza, katika utawala wa shetani, akaturejesha katika maisha ya kiroho. Kwa hivyo, ndugu mtazamaji, ningependa kukuambia ya kwamba wakati ulimpokea Yesu Kristo, uamini na ujue ya kwamba ulitangaza vita, na vita hivi vya kiroho si kwa mwili ama vile Biblia imetufundisha, si kwa mwanadamu na mwingine, lakini tunapigana na nguvu na hila zote za shetani. Na tumepewa mpango mzuri na mwelekeo mzuri. Kama wewe ni askari, kwa sababu yeyote anayemwamini Kristo hufanywa kuwa askari wa kupigania neno la Mungu, la kupigania wokovu. Naye shetani hujiinua na kusimama na kuanza vita na sisi. Na ndipo leo tunajifundisha kuhusu kusimama imara ili tuweze kukinga hila za shetani, na jinsi tulivyoelekezwa ili tushinde vita hivi. Mtazamaji, ni lazima ujitayarishe, na tukapewa mfano wa askari. Na leo ninayo furaha ya kuzungumza kwa sababu wakati kulitokea matukio hapa nchini mwetu, Hakuna yeyote ambaye hakuona na kutazama jinsi askari wetu walivyojiandaa, walivyokuwa wamevaa, walivyokuwa wamejikinga kikamilifu kupambana na uhalifu. Hayo mambo ambayo tuliyatazama ndiyo Paulo aliweza kuyazungumza. Tukae kama hao askari ambao uliwaona, lakini ijapokuwa walikuwa wanapambana na mambo ya dunia hii, na sisi tunapigana vita vya kiroho, tumeelekezwa jinsi tunavyoenenda tukiwa tuna vifaa vya kujikinga, kwa sababu shetani ana mbinu zake za kutaka kutubomoa. Wakati ambapo umeamka na unaelekea katika shughuli zako, uko tayari kumpigania Kristo? Umevaa vifaa ambavyo vinahitajika, kwa sababu utakutana na mambo na matukio mengi ambayo yanaweza ya kukufunja moyo wakati huu. Je, tumeelekezwa namna gani? Vita hivi vya kiroho vinataka mtu kuwa amejipanga vizuri, amevaa vizuri ili akaweze kushinda vita hivi. Jambo la kwanza, tumeelekezwa na kuambiwa ya kwamba tuvae mkanda ambao ni mshipi. Tuliweza kuwaona askari wetu wakijifunga kiunoni vizuri. Mshipi ni wa kuunganisha mavazi ya chini na ya juu ili mtu anapotembea nguo ziwe ambazo zimefanya vizuri. Mshipi huu katika mambo haya ya kiroho ni gani? Ni mambo ambayo uadilifu, kinga ya haki, yaani kuwa mtu ambaye ni mwenye haki, mtu mwenye integrity. Wakati unaposimama, watu wa kuamini, shetani anapokuona aone sasa yale mambo ambayo uko nayo, ambayo ni ya kujikinga, uko imara. Huwezi kumwendea shetani tu kwa mdomo, huwezi kumpiga shetani kwa mikono, lakini anashindwa kwa nini? Kwa imani iliyodhabitiwa, kwa kuamini kabisa na kumpatia nafasi kiongozi ambaye ni wetu Yesu Kristo atawale maisha yako kabisa na kuamini. Shetani atakapokujia na ujanja wake, akigonga kwa njia hii, bila shaka utasimama imara. Viatu miguuni ambao ni uaminifu, ukweli na kila jambo la kukuwezesha kusimama imara. Mtazamaji, wakati huu ambao umeamka na unaanza shughuli zako, ningekusihi uendelee na kujihoji na kuangalia, je, uko imara? Utakapopatana na jambo ambalo shetani atakuletea katika maisha yako, je, utasimama ama atakuangusha? Uko na imani ambayo imesimama na imejengeka imara? Ni nini kinachoweza kukutisha katika maisha haya? Unafaa kujua ya kwamba shetani yuko na anajaribu mbinu zote ili aweze kutuangusha. Kila mara omba, patia Mungu nafasi ya maisha yako akuongoze, na kwa sababu utatumia nguvu zake, najua utaweza kushinda vita hivi vya kiroho. Tunapoendelea na kumalizia, hebu fikiria, utainuka, utaenenda kwa nguvu zako ama utaenda kwa nguvu za Mungu? Mtazamaji, ni jambo nzuri na ninakusihi endelea na kumpa Mungu nafasi ili tuweze kushinda maisha na vita hivi vya kiroho. Bwana alibariki neno lake na ninaomba tukaweze kujumuika kwa maombi. Mwenyezi Mungu, tumejua ya kwamba tunaishi dunia ambayo imejaa uovu ukiongozwa na shetani, na kwa kweli anataka kutuangamiza kama jeshi lako, na neno lako limetuelekeza. Ewe Mwenyezi Mungu, tuongoze, tukinge na utupatie kusimama imara. Na kwa sababu tuna mafundisho kama vile askari wamefundishwa na tumefundishwa kwa neno la Mungu, tukaweze kusimama na kukinga na kuzuia ila zote za shetani. Tusaidie na endelea na kututia nguvu. Bariki watazamaji na siku ya leo na ikabidhi mikononi mwako, ili yote yule atakapoendelea na shughuli za leo ukaweze kuwa pamoja nasi.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na hata kushukuru. Amina.
Vita vya kiroho. Na pia mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kutuhimiza ya kwamba tujikinge kama askari, tujifunge mkanda, tusimame imara. Maana tukiweza na kusimama imara, Mwenyezi Mungu ataweza na kupigana vita ni kwa sababu yetu. Ataweza kusimama ni kwa sababu yetu, kama tutaweza kusimama imara na kuendelea na kumtumainia. Vita sio vyetu. Vita sio, yani sio zako. Hiyo vita tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Haya madharau ambayo umedharauliwa wakati kwenda ule mwingine, mkabidhi tu Mwenyezi Mungu. Mahali umeweza na kufika, unaona ya kwamba watu yani ni kama wanakuona we ni kama sio binadamu. Mkabidhi Mwenyezi Mungu. Yuko tayari kabisa, ni kwa sababu yako. Na usimama imara, usije ukayumba yumba. Kama umeweza na kuamua na kusema ya kwamba vita sio vyako na umeweza na kumkabidhi Mwenyezi Mungu, simama imara. Usije ukasema ya kwamba sionangi Mwenyezi Mungu akinitetea. Nayo inatokana tu na wewe kwa sababu ya kuyumbayumba hapa na pale. Tusimame imara ili Mungu akaweze kuendelea na kutupigania. Yaani na tuendelee na kumtumainia siku kuenda ile ingine. Hayo mengine yote ataweza na kupambana nayo. Na utaweza kile ambacho unaona mbele yako ni ngumu sana, utaweza kuona ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweza na kutenda. Mwenyezi Mungu ameweza na kuendelea na kukuinua siku baada ya ile nyingine. Tumpe tu Mungu nafasi ambayo inafaa. Reverend, barikiwa sana ni kwa sababu ya huo ujumbe. Mungu akubariki. Mungu akuongezee na Mungu akuonee mema yake. Nakutakia wakati mwema.